Ya pili ya Chadema ambayo yamekwisha. Wiki iliyopita tulipata kuwasikiliza hawa wakichuana hapa kutoka CCM pamoja na Chadema
Jina langu naitwa Twaha Salim Abdallah Mwaipaya, katibu mwenezi wa Baraza la Vijana wa Chadema Taifa.
Naitwa Rajabu Nyangasa, nimewahi kuwa kiongozi wa vijana wa CCM wilaya ya Ilala na kwa sasa ni kada wa Chama cha Mapinduzi.
moja kwa moja katika suala zima la maandamano ya Chadema endapo yanatija, na kwa mujibu wao ambao nimezungumza nao ni kwamba huenda yakaendelea. Hizi ni Ngenga za Siasa. Mwenyeji wako ni mimi Samson Charles.
Ngenga za siasa.
Amesema Watanzania hawana mpango na maandamano ya Chadema ambao wanaandamana kupinga gharama za maisha, na amesema maisha yamekuwa magumu dunia nzima. Tamkumbusha tu kitu ambacho kimepandisha sana gharama ya maisha Tanzania ni bei ya petroli. Ukiangalia kwenye bei ya dunia mpaka sasa nazungumza, bei ya petroli ni shilingi 1,500 bei ya dunia. Mpaka mafuta akatoka yaliko akasafirisha mpaka Tanzania, lita moja inalipiwa shilingi 100, kodi ya shilingi 100 ya usafirishaji mpaka Tanzania. Lakini akifika Tanzania anauzwa shilingi 3,500 hivi sasa. Ina kodi zaidi ya 16 kwenye lita moja ya petroli. Serikali ya Tanzania ina uwezo wa kuuza petroli shilingi 2,000 mpaka 2,500, lakini imeweka kodi lukuki kwa sababu mzigo wote wa kodi kwenye serikali ya Tanzania amerundikiwa mwananchi. Leo hii anasema maandamano ya Chadema ni porojo, wakati Rais Samia anaingia madarakani, mchele ulikuwa unauzwa shilingi 1,800, sasa hivi mchele ni shilingi 3,000. Wakati Rais Samia anaingia madarakani, maharage alikuwa anauzwa shilingi 2,000, sasa hivi maharage ni shilingi 3,500. Wakati Rais Samia anaingia madarakani, sukari ilikuwa ni shilingi 2,800, sasa hivi sukari, licha ya bei elekezi ya serikali, sasa hivi sukari watu mkoani wanunua shilingi 4,000 mpaka shilingi 5,000. Hizi ni porojo kwa wananchi. Anaweza akaitisha mkutano akazungumza naye akafanya maandamano kama chama cha siasa, wakapinga kwenye huo mikutano yao yote, kama ambavyo Chadema tunapinga kupanda kwa gharama za maisha, wao wakafanya maandamano kupinga, kwa sababu hoja upingwa kwa hoja. Wafanye maandamano, waende wakazungumze na wananchi kwamba vitu havijapanda bei, nao waungwe mkono kama kuna Mtanzania yeyote ambaye atawaunga mkono. Vitu vimepanda bei, hakuna ambaye anakataa kwa sasa, lakini vile vile.
Rajabu, unaweza ukakubaliana kwamba maandamano ni sehemu ya kupaza sauti ya masuala mbalimbali yale kama ambacho anakifanya Chadema?
Yeah, maandamano tangu kuasisiwa kwa maandamano duniani kote, maandamano ni sehemu ya kupaza sauti. Hilo niwe mwazi, nikiri ni sehemu ya kupaza, lakini je, unapaza sauti kwenye kipi na kwa wakati upi?
Okay.
Mimi nikumbuke maneno ya Mheshimiwa Rais siku kadhaa zilizopita wakati akiapisha baadhi ya viongozi Ikulu ya Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais amewaambia wananchi wanataka waende wakatatuliwe kero zao. Wakati tuliokuwa nao si muda wa porojo, si muda wa kuzungumza, kuambia watu stori nyingi. Ni twende direct tukatatue kero za wananchi. Kero za wananchi ni zipi? Ndizo ambazo zinafanywa na viongozi waliokuwepo. Amezungumza baadhi ya changamoto za migogoro ya ardhi na mambo mengine. Wananchi kwa sasa ndio wanachotaka. Sasa mwananchi wa kawaida ukimwambia aje kwenye maandamano au kwenye mkutano wa siasa wa chama fulani, anakuja anakuta kuna story tu, huyu kamzungumza huyu, huyu kamzungumza huyu. Yale ambayo anaamini kwake yeye ni changamoto, anaweza akapata majawabu, anaona hakuna. Na ndio maana nimesema mwanzo na anaendelea kusema wananchi wameona hii mikutano au haya maandamano hayana maana, kwa sababu hata wakienda ni porojo na kelele ambazo kwao wao hazina mashiko.
Kwa mfano Rajabu, hoja mbili tatu alizozungumza za mfumuko wa bei hapo, akataja bei za vyakula toka awali na sasa hivi, akizungumzia bei za bidhaa muhimu hapo na maisha kwa ujumla. Hizo porojo unazionaje wewe kama mwananchi wa kawaida na kada wa CCM?
Kama mwananchi wa kawaida, unajua dunia tuliokuwa nayo sisi, yani hauwezi kununua bidhaa ya mwaka 2020 ukanunua kwa bei sawa mwaka 2024, na hii inatokana na ongezeko la thamani ya baadhi ya vitu. Kwa mfano, sisi vitu vyetu vingi tunavyoagiza kutoka nje tunaagiza kwa mfumo wa fedha ya kigeni, kwa maana ya dola.
Okay.
Dola imekuwa ikipanda, lakini pia imekuwa ikiwa hadimu. Kitendo cha dola kupanda na kuwa hadimu, kuna haja ya thamani ya vitu ambavyo tunaagiza kuongezeka. Sisi mafuta tunanunua, hatuna kisima cha mafuta Tanzania. Tunapoagiza mafuta kutoka nje hatununui kwa Tanzania shilingi, tunaagiza kwa fedha ya kigeni kwa maana ya dola.
Dola ambayo imepanda.
Wakati unaendelea,
Dola, thamani ya dola mwaka 2020 tofauti na thamani ya dola 2024.
ndio.
Hilo inabidi walijue.
Wakati unaendelea Twaha,
Sasa haya inabidi wakawaambie wananchi.
wakati unaendelea Rajabu, wakati unaendelea vile vile, swali hapo hapo mwendelezo wako, vipi kuhusu mshahara?
Na
Na wenyewe umepanda au uko pale pale? Ukiangalia hata sikukuu za Mei Mosi zilizofanyika juzi, unasemaje?
ndio
Vitu umekiri kwamba vitu vinaweza vikapanda, huwezi ukanunua kitu cha bei ya mwaka 2015 mwaka 2024.
bado sija
Vipi kuhusu mshahara?
hakika.
Mshahara ni wa mwaka 2015 ama mshahara ni wa mwaka 2024?
Sasa hiyo ndio hoja ya msingi ambayo kimsingi inabidi sasa kama serikali waichukue na kuangalia namna gani wanaweza wakawasaidia wafanyakazi.
Okay.
Lakini usiniambie kwamba wananchi sijui tume huru sijui nini.
Aha. Kwa hiyo
Hata ikiwepo hiyo tume huru, huo mshahara wa mwananchi wa mfanyakazi bado unawezekana ukawa bado upo chini.
unahisi Chadema hawajaigusia hii hoja?
Hakuna mkutano wamezungumza. Chadema wakipanda jukwaani, Samu, wanazungumza kuhusu masuala ya uchaguzi. Wao wanataka mamlaka tu, hawana huruma na wananchi wa kawaida.
Sawa. Twaha yuko hapa. Twaha, unasemaje bana?
Naam.
Ni kati ya vitu ambavyo hamjavigusia. Amekiri ya kwamba hauwezi ukanunua vitu vya sasa hivi kwa mshahara watoka mwaka 2015. Anahisi kama hamjagusa hayo mambo.
Kwanza ninasikitika kwamba nabishana na mtu mwenye mwelewa mdogo sana. Ukiangalia mimi nazungumza fact, mimi nayezungumza fact ndo naambiwa nazungumza porojo. Mimi nimeongea kwa mfano, lakini hakuna mfano wowote ambaye yeye amezungumza. Lakini tukizungumzia kupanda kwa gharama ya maisha, nimesema kwamba petroli Tanzania mpaka ikafika hapa imekuja kwa shilingi 1,500. Serikali imeweka kodi 16 kwenye lita moja ya petroli. Hawa hawa wananchi ambao hivi leo ambao tunawazungumzia leo hii, mwananchi ukienda kutoa fedha unakatwa tozo ya kutolea fedha. Ukitoa shilingi 50,000 unakatwa tozo ya serikali shilingi 350. Kodi zote amerundikiwa mwananchi. Lakini twende hata kwa watumishi wa umma hawa ambao wamewazungumzia kuhusu mshahara. Jana ilikuwa ni siku yao ya Mei Mosi, hawajaongezewa mshahara, lakini hawa hawa watumishi wa umma wamewekewa kikokotoo. Leo hii wabunge bungeni wamepandishiana mishahara. Kwa mwezi mbunge anapokea shilingi milioni 18. Mtu mtumishi wa umma, polisi, nesi, daktari anafanya kazi kwa kipindi cha miaka 30, 50 mpaka 60 ya kustaafu, anapewa shilingi milioni 18 wengine hivi sasa mshahara wa mbunge wa mwezi. Haya hawawezi wakazungumza kwa sababu wamezoea kunyonya wananchi. Serikali ina uwezo wa kupunguza matumizi makubwa ya serikali. Hivi karibuni wabunge wamepitisha, wameomba, TAMISEMI imeomba kununulia magari mapya wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa na wakurugenzi. Na serikali ya kwetu hii inatenga bajeti ya shilingi bilioni 500 kila mwaka kununua magari mapya ya watumishi wa serikali. Bilioni 500. Tanzania bara pekee, ukitoa majimbo ya Zanzibar, Tanzania bara ina majimbo 14. Hizi bilioni 500 zinaweza zikachochea maendeleo, ukapeleka bilioni 200 kila mwaka, kila awamu ya fedha kwenye majimbo yote 14 ya Tanzania bara. Lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi imepeleka hizo pesa kununua magari mapya ya serikali. Leo hii tunazungumzia mfumuko wa bei, lakini bado serikali imeongeza mafao kwa wake wa marais. Yaani sasa hivi mke wa rais analipwa pia mafao ambayo hayakuwepo hapo mwanzo, lakini fedha ni zaidi ya milioni 30. Sasa hizi fedha unazungumza zikienda kuboresha maisha wa Tanzania. Leo tunazungumza, leo nimalizie jambo la mwisho.
Okay. Twaha, okay. Okay. Okay.
Leo tunazungumza licha ya kujinasibu serikali itatoa elimu bure kupunguza machungu ya Watanzania, lakini bado michango rukuki kwenye mashule. Serikali imeshindwa kupeleka ruzuku ya kuendesha elimu bure. Tunakuja kuzungumza vitu vyepesi hapa, kusema sisi tukipanda kwenye majukwaa ya kisiasa tunazungumza habari ya tume huru peke yake. Hatufuatilii na wala
Okay, sawa sawa. Sasa Twaha, labda kwa kumalizana na wewe, ninajua una space kwenye X pale. Chadema itaendelea kuandamana, kuendelea kuibua hoja za msingi hata kama kutaonekana hazijibiwi ndani ya muda mwafaka. Kwa sababu kwa mfano umetoka kuandamana hali ya maisha, mafuta yametangazwa juzi tu, yani mmemaliza maandamano, mafuta yametangazwa na yamepanda. Mtaendelea kuandamana kama njia ya kupaza sauti licha hata kama mtaona mambo kama hayafanyiki kazi.
okay, tutaendelea kuandamana.
Rajabu, tukimaliza na wewe, amesema huenda na nyinyi vijana labda UVCCM mkahamasisha maandamano ya kujibu hoja, hoja kwa hoja, Sio kejeli, labda kuwaambia jamani, huu mchele umefika hapa kwa sababu hii, sukari bei imefika hapa kwa sababu hii. Labda pia unaona ni moja kati ya njia, kwa sababu tunaona maandamano yameruhusiwa na ni amani, na wao wamesema wataendelea kuandamana.
Asante ndugu mwandishi. Mimi nadhani kwa sasa ikiwa kama kijana mzalendo, kitu pekee ambacho naweza kuendelea kushauri ni kwa viongozi wenye dhamana kuendelea kuwatumikia wananchi wa Kitanzania kwa wivu mkubwa sana, kwa sababu kwa muda tuliokuwa nao si muda wa kukaa kwenye mikutano, kupoteza muda, kukaa barabarani, kuzunguka, kupiga kelele. Huu ni muda wa kuangalia Watanzania nini wanataka kama taifa, wapi tunatakiwa kwenda kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu.
Bwana, toa mimi nakutakia wakati mwema ndugu yangu na Rajabu nyote, asanteni sana kwa kushiriki.
Shukrani, asante sana.
Asante sana kaka.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Haya ni kumbukumbu za ngenga za siasa zilizopigwa na Samson Chazi wakati wa maandamano ya Chadema. Na hayo ndio maneno kutoka kwa wanangenga wenyewe wakati huo wanakumbushana. Wewe pia unaweza kutuambia kwenye ngenga hiyo umejikumbusha jambo gani? Leo ni tarehe 16, tunaelekea mwisho wa mwaka huu. Kwa hiyo tunakumbushana baadhi ya mambo ambayo
Ushamaliza ile nusu ya kwanza.
nusu ya kwanza imeisha, 15 imefika imekata. Sam hapa alikuwa anasema kwamba hii ndio wiki pekee ya kumaliza mwaka ukiwa timamu, yani ile wiki ya kuanzia 21 mpaka 31 ile watu wengine wengi wanakuwa wameshachanganyikiwa, kama upo likizo umevurugwa,
Ile sasa ndo kupotea sasa ndo muda wenyewe madeni.
ndio nakutoweka tarehe 5 huko. Nitakupigia simu naanza kwanza habari ya mwaka mpya bwana, unajifanya kama yani unataka kumpoteza aliyopita ya mwaka jana. Haya, tutarudi kuendelea kuzungumza mengi sana tulionayo hapa, na maoni yako pia nimeyaona kupitia 0683802966. Lakini pia kumbuka kuendelea kutuandikia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Tupo kule Instagram, tupo Facebook, pia tupo X. Lakini pia tunatazamika live kabisa kwenye ukurasa wetu wa YouTube wa EastAfricaRadio. Unaweza kwenda kule ukaandika maoni yako pia ya kuyasoma vizuri hapa. Yako mengi yaliyojiri pia tuje kuyazungumza vizuri utakaporudi. Na wewe tunaamini pia utakuwa umetuandikia mengi ya kuja kuzungumza hapa Jumatatu hii. Tukumbushane pia mambo ya weekend yalikuwaje bana. Sawa eh? Kisa Daniel yuko hapa, Samson Charles pia yupo, mimi ni Exaudi Mtei. Nitafute kule Instagram kama Exaudi Msaka Habari. Kama sipo serious sana kule, lakini nitafute tu tukae tuzungumze. Sawa, tunarudi.